Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So episode ya leo inaanza Mark na Joseph wakiwa kwa gari wanaenda home. Then Mark anaambia Joseph, mbona ungeningoja ukaenda ukafight na huyo msee, unajua ulikuwa una risk maisha yako. And then Joseph anasema angengoja kuona huyo msee ana go with murdering someone, ati ana go with it. Adrenaline ilimfanya tu afanye nini? Aende amuattack. And then hapo hivyo Mark akaanza, you're just like me, you're just like me, like your characters, na vile uko bold, hauogopi, unaenda, like you're just like me, hata mimi nakuanga hivyo and I care about other people. And then this other part inaanza hapo hivi Jojo na Jaden washafika home, hawajui what is happening. Then wanaanza kuongea hapo, Jaden anamwambia, you know you are my first love, nakupenda sana. And then Jojo anamwambia, before you ukue kulikuwa na Ben, na si ati mimi niko na nini, ati mimi ni mnoma sana kwa hizi vitu ama niko na experience, unaona. So tunafaa kujua how we can move this relationship of ours na uache kuwa jealous. And then Jaden anamwambia okay, ni sawa na nitaacha kuwa jealous na kuwa sawa na nothing like that will ever happen again. And then anamwambia okay, ni sawa, I'll not take your word, lazima unionyeshe action. Then kidogo kidogo anapigia na mamake, anauliza mamake kwani wamefika wapi juu wamekaa sana. Then sasa mamake ana break the news to him and then anaanza kulia hapo, ana drop tu simu akiulizwa na Jaden ni nini na happen. Then this other part hapa hivi inaanza Jojo akiongea akisema labda ni huyo concubine wa baba ya Kate ndo aliwaseti, yeye ndo alisema nini ilifanyika, jua kuwa na mtu mwingine ni yetu, alikuwa anajua. And then uncle ya Kate anasema hapana, huyu hata vile alikuwa kwa coma for one week, na after hapo ni vile tu aliamka alipigia Mark akamwambia wachunge, unaona. Then this other part tunaona hapa hivi Mark akilia, juu hakuwa anajua pale Kate ako, so alikuwa anajiuliza maswali akisema nilikuwa tu na kazi ya kukuprotect, like anajiblame ni kama hakuprotect nani, hakuprotect Kate. But Neema hapo anamwambia ati pole pole, don't do that again. Kwa hivyo tunaona Jojo anakuja kwa Joseph, anamwambia mbona ulifanya hivyo? And then anasema nimeshapata enough lecture kutoka kwa my dad. And then anamwambia you know I don't want to lose you. Then anamhug. Akiwa amemhug hapo, Jaden anatokea anaanza kuangalia akiwa tu hapo hivyo nyuma, but hakuongea. Then this other part inaendelea hapo hivyo, Mark ni kama analia akiwa anajiblame, and then anaona simu inaingia. Then after simu imeingia, anashika, anaulizwa na Neema ni nani, anasema yeye hajui. Then anaanza kusema hello, kumbe ni Kate ako on the other side. And then Kate anamwambia hello. Then Mark anamuuliza Kate uko wapi? Where are you? Uko safe? Uko wapi? Uko wapi sahi? And then Kate anamwambia yeye ako sawa. And then Kate anamuuliza niambie baba ya mtoto wangu kama ako alive. Niambie tu kama baba ya mtoto wangu ako alive. And then Mark ana break the news, anamwambia that Tom alikosa akumake it, alikufa. And then Mark anabaki tu hapo hivyo aki break down juu Kate anakata simu. Then Kate hapo hivyo analia tu, akalia aka break down mbaya sana. Then this other part of it tunaona Mark ametoka huko ndani, amekuja, and then Neema anauliza Jojo na Amani wako wapi? And then wanatokea. And then hapa hivi Mark anamwambia nimepata report from Kate na ameniambia ako sawa but hajaniambia ako wapi. And then anauliza ako aje sasa? Akamwambia but nimemwambia baba ya mtoto wake amekufa na ame break down, ako tu kwa hiyo nini ya kulia, unaona. So that part ends there. And then hapa hivi inaanza Sharon akiwa very sad hapo hivyo akifikiria. And then Vala ako hapo anatumia simu yake. And then kidogo kidogo Duncan anaingia. Akiingia hapo hivyo anaanza kusema anauliza Sharon anasema unajua leo nimeshinda nikilia. Then Duncan anamuuliza oh, kwani hata ulipigiwa simu? Then Sharon anauliza nimepigiwa simu, kwani nilikuwa nafaa kupigiwa simu na nani? Duncan anasema wale wakora wenye waliniuzia ile business, kumbe walikuwa.
Shida na KRA na kuna deni walikuwa nayo na lazima nilipe. And then hapo hivyo Sharon anaanza kukasirika, anasema kwani wewe sasa hizi ni manuks gani, hizi ni vitu gani unaanza kutuletea sasa, hiyo pesa itatoka wapi? Kama ningejua hii utajiri yote ilikuwa inakuja na hizi mashida zote singeitikia, hata ningejua tu mapema singeitikia hizi vitu zote, juu sasa hizi ni manuks gani? And then Duncan anasema nitachukua tu hiyo pesa nilipata kutoka kwa Eddie nilipelipe madeni, nifanye nini, ni ndio to sort out things. And then Sharon anasema sasa unataka tukule mawe? Then wanaanza kushoutiana hapo hivyo. Then Duncan anajam, anasema aje, so unataka niende niibiane ndio ujue that mimi ni mwanaume na niko serious kutafuta pesa, eh? And then hapo Val anamwambia mom stop, juu mimi nimeshamaliza form 4, nitaanza kuenda kazi na tusaidiane kulipa nini, kulipa bills. And this other part ends there. Tunaona hapo hivi uncle ya Kate anaingia, then anakuja anaambia that baby Hope ako sawa na Kate pia ako sawa, na pia polisi waligather evidence na wakapata evidence na wakapata kuna evidence about nani, about baba Kate na ndugu za Kate, na wote walishikwa jana usiku huko Westlands kwa klabu, so wote wako ndani. And then hapo hivyo Jojo anasema hata heri wakae huko ndani wakufie huko hivyo kwa jela. And then wanasema uncle ya Kate anamwambia hata familia ya kina Tom imewashukuru sana na ikasema mkitaka kukuja huko kuwatembelea watafurahia sana mkuje mwatembelee. Juu wanawashukuru sana kuchunga mtoto wao hizo siku zote. And then Uncle ya Kate pia anaendelea akisema that mlijaribu your best na hamfai kujiblame juu you tried your best. Then hapo hivyo Neema anatoka akiwa na Jojo. Then kidogo kidogo girlfriend ya Richard anapigia Neema, anamwambia that Richard ako tu na mambo mingi na ameamua that yeye anataka kwenda kazi, ata relax, anajifanya ni kaa kuna kitu ili happen na vitu zili happen na ako in a shock juu ya watu vile walivamiwa kutoka kwa nyumba yake. And then Neema anamwambia wewe tu ndio uko hapo kumsaidia, wewe tu msaidie vile atakuwa sawa. And then this other part hapa hivi inaanza uncle ya Kate akiwa hapo hivyo anasema sasa anataka kuenda juu anatoka na basi ya jioni, na anawashukuru sana na anasema asante sana. Then hapo baba Neema anamwambia ukifika usikose kutufanyia nini, usikose kutupigia. And then hapo hivyo Mark na Neema wanamuaga, wanatoka na yeye wakimsindikisha. Then hapo hivi tunaona Richard, girlfriend yake anakuja anamuuliza sasa wewe utashinda umework kila saa. Richard anasema sasa mpaka kuwork kwa nyumba ni shida. You know I don't have the energy to argue with you right now. Then anatoka akiwa amejam, anaacha hapo Richard. Then wakiwa wamekaa tu hivi kidogo, kuna mtu anaanza ku knock mlango na nguvu, anapiga bell. Then Mark akienda kufungua anapata ni nani? Ni Eddie. Eddie anakuja anaingia anasema that hii ni mambo gani? Wewe mbona unaniitikia watoto wangu waishi na nani? Waishi hii maisha unawapatia hapa hivi riski nini? Wanaishi na majangili. And then Neema anamwambia mtoto wako kwa nyanya yake. Then anasema sasa bibi ya huyu. And then wanaangaliana hapo hivyo na nani, na baba Neema vibaya. Then baba Neema anauliza Eddie, wewe mbona unakuja huku kupigia msichana wangu makelele? Kila saa utashinda umenipigia msichana wangu makelele, na anampiga slap. Then akiwa amempiga slap akiendelea kumuongelesha, anapata ni kama ni stroke. Analala hapo hivyo chini. Then Neema anafukuza Eddie kwa hiyo nyumba, anamtoa, anamwambia toka na sitaki kukuona wakishughulikia nani? Wakishughulikia babake hapo chini juu ni kama ameshikwa na stroke. Then Jojo anamwendea maji. Then wakishafukuza Eddie nje, Jojo ako hapo hivyo wanampatia maji, anarudi sawa na anakuwa sawa. Then Jojo anatoka akiwa ameko too frustrated, and then Neema anakuja hapo, ama Neema anakuja anamuuliza ni nini. Sema tu ako fed up na hizi story zote na hao watu kushinda wamefight, na anaona that babake ata lose mamake very very soon, ataweza kumrudisha nyumbani. Then hapo hivyo Amani anasema ni ukweli, but babako kuna point, juu kama mimi ningekuwa mzazi singeitikia watoto wangu waishi kwa environment kama hii.
Kama hii. And then Jojo anasema ni vile babangu ako really insecure. And then anasema Amani anasema, you know the insecure, they don't think straight. And then wanaangaliana hapo juu bado nani anafanyanga nini, anakuanga insecure. Then tunaona hapo hivyo Neema akiwa amefikisha babake hivyo kwake. And then kumbe Eddie ameenda akachukua nani, akachukua mtoto. Akaanza hapo hivyo kubishana, akamuuliza tebu achana na mtoto wangu, ni mtoto wangu, tebu achana na yeye. And then hapo hivyo tunaona wa Neema akimkataza. Then wakiargue, Sharon anaingilia, anapiga Eddie kofia, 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 anamwambia ni nini wewe unajifanya fanya hapa, utashinda hapo hivyo umeletea watu nini. Then Duncan anasema ati nyinyi mmecheza na mbaya. Sharon anamwambia wewe unafikiria sisi ni kina nani, hebu kwenda kabisa. And then the episode ends there.